PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, ebana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? Yeah, ebana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wengi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kumshauri Harmonize kwamba kijana aache kuvuta sigara. Anasema kwamba endapo kama Harmonize ataacha kuvuta sigara atakuwa ni msanii mkubwa kweli kweli, na atakuwa ni msanii ambaye atakubalika sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Platnumz anasema kwamba Harmonize, kumbuka mimi ndo nilikutoa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, na akasema kwamba wakati Harmonize anatoka pale kwa Diamond Platnumz alikuwa ni kijana mstaarabu kweli kweli, alikuwa ni kijana ambaye havuti sigara, lakini Harmonize baada ya kutoka pale kwa Diamond Platnumz, Harmonize alianza kubadilika mdogo mdogo na kupelekea sasa hivi Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anavuta sigara kweli kweli. Harmonize muda wote anatoa moshi. Sasa moshi ule muda mwingi umekuwa ukiharibu CV yake, na mashabiki wa Harmonize muda mwingi sana amekuwa akimshauri kwamba tafadhali msanii wetu Harmonize acha kuvuta sigara. Na wengi mnaona, hata wewe shabiki wa Harmonize ambaye unatizama kitu ambacho nazungumza hapa, muda mwingi sana unaona kitendo ama tabia ambazo Harmonize anazo siku hizi pale ambapo anaendekeza kuvuta sigara. Hii ilipelekea Harmonize kukimbiwa na mpenzi wake Kajala. Yani Kajala kama Kajala aliamua kuondoka mikononi mwa Harmonize baada ya kuona Harmonize muda mwingi sana mtu wa moshi. Kuna jamaa ambaye alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize alisema kwamba Harmonize, sigara zinakupeleka pabaya kweli kweli. Na nimeona kuna comment pale ya mwanamuziki Mbosso Khan Mbosso kutoka Wasafi anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz Simba Babalao umelifanya kuweza kumshauri Harmonize kuachana kabisa na mambo ya uvutaji sigara, kwa sababu mwanamuziki unapokuwa unakubalika na jamii halafu muda mwingi unavuta sigara, hiyo ni njia ambayo inapelekea wewe mashabiki kuanza kukukimbia mdogo mdogo. Hiyo ni comment ya Mbosso ambayo amempongeza Diamond Platnumz kumkosoa Harmonize na kuachana kabisa na mambo ya sigara. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny Vanny Boy Chui, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao umeamua kumshauri kumsii mdogo wako kijana wako Harmonize kuachana kabisa na mambo ya uvutaji sigara. Harmonize anajiita Konde Boy, anajiita Teacher, anajiita Tembo, anajiita Bakhresa. Huwezi ukawa unajiita majina makubwa kama hayo halafu tabia zako zikawa tabia ambazo zinakera watu. Unajiita Bakhresa halafu unavuta sigara. Hiyo ni njia ambayo kama unakuwa yani ni matumizi mabaya ya majina mazuri. Unajiita Bakhresa muda mwingi, unajiita Bakhresa halafu muda mwingi yani wewe ni kutoka moshi tu masaa 24. Niliona pale pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Zuchu anasema kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz akiwa salama kabisa, lakini baada tu ya kutoka kwa Diamond Platnumz Harmonize alianza kubadilika mdogo mdogo. Harmonize sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye muda mwingi yeye na sigara, kukicha asubuhi Harmonize na sigara, mchana jioni Harmonize na sigara, usiku yeye ni kuvuta sigara. Niliona pia comment ya mwanadada anaitwa Wolper. Wolper alisema kwamba Harmonize ni vyema kama ataachana na mambo ya uvutaji sigara, atakuwa mwanamuziki mkubwa kweli kweli. Na ukiangalia sasa hivi wasanii wakubwa kama wakina Davido, wakina Burna Boy, Grammy wanamkwepa Harmonize kufanya naye kazi. Huwezi ukafanya kazi na mwanamuziki ambaye anavuta sigara masaa 24. Unapokuwa unavuta sigara ni kwamba kuna baadhi ya vitu ama kuna baadhi ya watu nakuwa kidogo kama unawaacha, yani unavuta sigara na watu lazima wakukimbie. Kama mimi hapa ninayezungumza hapa, siwezi kuwa na rafiki ambaye muda mwingi yeye anatoka moshi mdomoni.
Utakuwaje na rafiki ambaye anavuta sigara, unakuwa na rafiki ambaye anakunywa pombe? Na inasemekana kwamba Harmonize Konde Boy amewaambukiza hata wakina Ibra, wakina Mchopa wale, wakina Jablanti pale Konde Gang, wanavuta sigara kama yeye. Sasa kitendo cha kuvuta sigara, yani bosi kama bosi anavuta sigara, je, Ibra kama Ibra atashindwa kuvuta sigara? Mambo ndo hayo sasa. Kwa hiyo pale Ibra anavuta, lakini pia Harmonize Konde Boy anavuta. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesema kwamba anawashauri wasanii wa Konde Gang, lakini pia Diamond Platnumz amezidi kusema kwamba Harmonize aachane kabisa na mambo ya uvutaji sigara. Japo Harmonize anavuta sigara, anaiga wale wasanii wa mbele. Harmonize anavuta sigara kwa sababu anaiga wale wasanii wa mbele. Sasa wewe Konde Boy, Bakhresa, unajiita Bakhresa, unamuiga kama Wiz Khalifa kutoka Marekani. Msanii kutoka Bongo, kutoka Tandahimba, unavuta sigara, unataka kuwa gang kama wakina Wiz Khalifa, wakina Snoop Dogg Dogg, wakina nani wale, wakina Chris Brown, wakina Rick Ross. Yaani unavuta sigara kwa kuiga. Ni kitendo ambacho kinakuwa kama kinachukiza watu hivi. Mashabiki wanakimbia kwa sababu ya tabia ndogo ndogo kama hizo za kuvuta sigara. Na siku ya jana Harmonize alipata safari akaenda Uturuki. Alienda kupiga show Uturuki, lakini Harmonize baada ya kufika pale Uturuki tuliona Harmonize bado anazidi kuvuta sigara. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba Harmonize aachane na mambo ya kuvuta sigara kwa sababu sigara zitapelekea mziki wake kushuka, lakini pia mashabiki wa Harmonize wataamua kuacha kabisa kumfuatilia kwenye mziki, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanamfuatilia ama wanafuatilia kazi za Harmonize wataamua kumtenga kwa sababu huwezi kufuatilia mziki wa mvuta sigara. Kwa hiyo Diamond Platnumz amezidi kumsihi Harmonize kwamba tafadhali kijana jirekebishe, kijana kaa sawa, kijana jenga tabia zile ambazo zitapendeza mashabiki zako, kwa sababu ukiangalia jenga tabia zile ambazo zitapendeza mashabiki zako. Ukiangalia msanii kama Rich Mavoko, Rich Mavoko aliondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Rich Mavoko hajawahi kuwa na tabia kama za Harmonize. Rich Mavoko japo amepotea kwenye mziki, lakini Rich Mavoko hatujawahi kumuona akivuta sigara. Angalia wasanii kama kina Rayvanny, Vanny Boy, Chui. Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana tabia kama za Harmonize. Rayvanny havuti sigara, Rayvanny hanywi pombe, Rayvanny sio mtu wa starehe sana kama ambazo zinaonekana kwa Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba msanii ajirekebishe na mambo yazidi kuendelea. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza kuhusu kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba Harmonize aachane na mambo ya uvutaji sigara kwa sababu Harmonize amepoteza madili mengi. Harmonize alikuwa na endorsement nyingi sana, lakini Harmonize amekimbiwa na madili mengi kwa sababu ya hizi tabia za uvutaji sigara. Yaani unaweza ukashangaa labda yani mtu aweze kukupa kazi ya ubalozi, mtu anatamani akupe dili la ubalozi, lakini hawezi kukupa dili la ubalozi kwa sababu unavuta sigara. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize hana endorsement ama dili lolote lile kwa sababu ya hizi tabia ambazo alizonazo za uvutaji sigara. Mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo cha Harmonize kuvuta sigara? Lakini pia unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Kwa hiyo fanya hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, na lengo kubwa la PTV Tanzania ni kuhakikisha tunakuletea mambo mazuri kila iitwapo leo. Cha muhimu wewe ni kufuatilia PTV Tanzania, uendelee kuenjoy mambo mengi mazuri kutoka nje na ndani ya Tanzania, ama sio?
PTV Tanzania. PTV Tanzania.